Sasa CYRUS JIRONGO bado anazungumziwa, na jana nilikuwa nafuatilia taarifa za jioni, nikawaona NTV ya NTV kama sijakosea, wamerejea tena and wao hawataki kwenda na upepo. Unajua siku hizi ukiamua kwenda na upepo kuna vitu vingi sana vinaweza vikakuhepa, eh? So unatakiwa kuwa makini kabisa, yani kabla hujaachana na story lazima na wewe pia kwa upande wako, kwa ango yako wewe mwenyewe uiangalie story yenyewe, usione watu wakasema vile na wewe mwenyewe ukafuata hivyo hivyo ambavyo wale wamesema. So NTV wakarudi tena kwenye CCTV wakazungumzia Probox, pale pale wakazungumzia dereva. Sasa yule dereva anataka kutuambia ukweli, kama alidanganya atuambie alidanganya. Mambo ya sio hiyo side nyingine, si kulikuwa na traffic, oh, si side nyingine, si ilikuwa nani, atuambie yeye kwani alionaga nini? Na ile siku ambayo anazungumza alikuwa anazungumza tu ili atoke kwenye shida, au alikuwa anazungumza alichokiona? Na kama kitu ambacho tulikuwa tunaona kwenye CCTV ndio kilifanyika, yani yeye hiyo yake hiyo ambayo upande ule mwingine kulikuwa na jam traffic, yeye kwani ilikuwa ni wapi? Au accidents zilikuwa mbili tofauti? Yani hapo hapo. And NTV waga sometimes wanaingilia sana, wanataka kujua like what really happened, kwa sababu hatuwezi tuka assume tu kwamba ilishafanyika sawa, hatuwezi tukamrudisha nani CYRUS JIRONGO, lakini ukweli ni kwamba lazima hapa kuna vitu vilichanganywa hapa. Wachana hiyo historia ya passengers kutoka kwa gari hiyo, nilishaelezea kwamba hata madereva hata maconductors wanaweza wakakataa msitoke, ili bwana msije mkarekod record vitu hapo mkasema sema mengi si hivi na hivi na vile. Wanaweza wakawa walizuiliwa, lakini hiyo ya dereva huyu ambaye anasema si kulikuwa na si foleni upande gani, atuambie tu ukweli. So kuna mengi tu ambayo yameibuka hapa, lakini hata kabla sija kuambia mtazamaji wangu, naamini itakuwa vizuri kama mtaiona taarifa yenyewe ya NTV na kitu ambacho walikuwa wanafuatilia.
Caused because of that. Now, CCTV footage from Eagle Petrol Station has cast fresh doubt on the circumstances surrounding the horrific death of former cabinet minister and Lugari MP CYRUS JIRONGO. Contrary to claims by Climax bus driver that Jirongo was overtaking vehicles in a heavy 2 a.m. traffic, moments before the head-on collision, the footage shows there was no traffic at all and that Jirongo was not overtaking. Meanwhile, detectives from the DCI who had pointed to Park Place Hotel as the last location Jirongo visited that night are facing new contradictions. The hotel's management, together with former Vihiga Senator George Khaniri, insist the late politician never set foot at the premises that evening. As NTV's Duncan Khaemba reports, the evidence suggests the Climax bus driver may have lied about the accident.
From Wednesday evening, when NTV obtained CCTV footage showing how former cabinet minister and former Lugari member of parliament CYRUS JIRONGO met his death, NTV has been attempting to join the dots from here at Oasis in Karen. What happened in between up to the moment he was involved in that fatal crash?
The controversial demise of politician come businessman CYRUS JIRONGO has now presented fresh twists, with the Climax bus driver Tyrus Kamau Githinji expected to return to Naivasha traffic base tomorrow, Monday, December 22nd, for further police action. Few hours after the 2:19 a.m. horrific head-on collision, this is what Githinji eloquently stated.
Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali.
Githinji's testimony contradicts footage captured by CCTV cameras obtained from Eagle petrol station. The footage shows how the late Jirongo drove in at 2:18 a.m. and 44 seconds from Nairobi direction and did not drive to the petrol station's filling pumps. Instead, he made a U-turn in 34 seconds and at 2:19 and 19 seconds headed to the exit and turned hastily towards Nairobi, the direction he had come from.
And 6 seconds later, at 2:19 and 25 seconds, collided with the Climax bus that was ferociously rolling downhill towards Naivasha, crashed into CYRUS JIRONGO, dragging him for some distance, with the Mercedes spinning off the road before the bus eventually stopped. The road remained clear before another vehicle driving towards Nairobi arrived at the scene 1 minute later, slowed down but did not stop. From the CCTV footage, no passenger disembarked to even check on the incident that could have ended their lives, given that the stretch is a black spot. The driver said he was carrying 67 persons that until today, and despite the many questions, none has come out to talk about the incident and their narrow escape. More intriguing is this white Probox vehicle that also drove into Eagle Petrol Station 29 seconds after Jirongo drove in, raising questions on the coincidence of the two driving from the same direction and entering the filling station at the same time in the wee hours. Immediately the Probox entered, Jirongo exited the station 6 seconds later, zooming back to Nairobi before he crashed, implying he could have entered the petrol station to shake off the Probox that could have been trailing him for a while, possibly from Nairobi. According to security expert George Musamali, it was not a coincidence. Jirongo was desperately attempting to save his life. It was possibly a tiger tail.
Possibly he must have driven out of Nairobi, knowing after getting out of Karen where he was, he must have realized that he's under surveillance. And to shake off the surveilling team, he drove out of Nairobi instead of going to his Gigiri home. And he realized that he's under a tiger tail, and that is why he drove to Naivasha, and he was trying to shake off the pursuers. And that's why he got in, and instead of stopping, he left immediately. And after leaving, the accident occurred.
And the accident scene was a choke point.
Yeah, it brings a lot to question, because that is what the driver told us. And I normally say that a story told is a story altered. We need really to interrogate what the driver was telling us and exactly what happened.
Detectives from DCI are said to be following leads that show from Karen Oasis within Karen Plains, that is close to official deputy president's residence. Jirongo switched to Park Place along Magadi Road before eventually leaving and getting involved in the fatal accident at Karai along Nairobi-Naivasha Highway. However, multiple sources within Park Place say the claim is a decoy. Speaking to NTV, former Vihiga Senator George Khaniri has confirmed that whereas they had been waiting for Jirongo to join them for their monthly Park Place goat eating session, which was Khaniri's turn to host, the late politician was a no-show despite numerous phone calls. It was until 8:30 p.m. when Khaniri and the rest ended the goat eating, and he drove to Karen Oasis, where Jirongo was seated in a meeting with the National Assembly Speaker Moses Wetangula and the restaurant owner Rebman Malala. Khaniri, who had driven in with his wife, did not alight from his vehicle, made a U-turn and left for a different joint. Also, as per this NTSA motor vehicle copy of records, vehicle number KCZ 350C is registered under Smart Cars Limited and not CYRUS JIRONGO. Duncan Khaemba, NTV.
Well, leaders.
Okay, sawa. Ndo maana maafisa wa upelelezi na wazungumzia DCI walipewa kazi hii hapa wafuatilie kilichofanyika. So tunasubiri tu final results tuambiwe dereva alivyosema hivyo alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu najua ni miongoni mwa watu ambao wataulizwa maswali kutokana na alichokisema, lazima pia na yeye aulizwe maswali, kwa sababu mbona kama vitu haviingiani, mara sijui jam, mara nini.
Mara CCTV kinachoonyesha ni tofauti. Sasa wacha tusubiri tuone kitu ambacho kitafanyika, mtazamaji wangu. Lakini kuna ex-wife hapa ambaye anaitwa Caroline Waiyaki. Huyu sasa da akazungumza kwa upande wake, lakini yeye amezungumzia mahusiano yao yalivyokuwa and hapa nataka nikuelezee the reason why Jirongo was dumped by ex-wife Caroline Waiyaki and what he said after their marriage failed. So while addressing mourners during the burial of his daughter Lorraine Chelagat, former Lugari constituency member of parliament, late CYRUS JIRONGO was not shy to disclose why he was dumped by Caroline Kittony Waiyaki, who had born him the beautiful girl that was buried in March this year. While making his revelation during the funeral service of his daughter, CYRUS JIRONGO blamed his big, wandering eyes and his controversial romantic lifestyle is the main reason as to why Caroline Waiyaki couldn't cope with the relationship. Then marehemu naye tunajua stories zimekuwa nyingi kwamba kuna baadhi ya watoto wa kike ambao wamekuwa wakikaa mjini, yani kwa jina lake yeye kama Cyrus mheshimiwa, au sio? And sasa hivi kuna baadhi ya watu wengi tu ambao maisha kidogo lazima yatakuwa magumu kutokana na kukosekana kwake yeye kama big man ambaye pia alikuwa anashughulikia watu hawa. So as per his remarks, Jirongo explained that his big eyes tempted him into the vice of dating multiple women, as the eyes couldn't stop seeing other women, despite the fact that Caroline had been blessed with stunning beauty. Hizi ni taarifa ambazo huwezi ukapewa tu hivi hivi eh? But ni ukweli, hivi vitu bwana vipo, ni vitu ambavyo lazima pia tuvizungumzie hapa. So in the event, Jirongo affectionately described Caroline as the prettiest girl in town during their youthful days, wonder that his wandering eyes couldn't avoid to see. And aside from that, the former cabinet minister also admitted that despite the fact that he lived for some time with Caroline, she was pissed off and took off because she discovered that he had multiple women. Yet he still wanted to pounce on others when an opportunity presented itself. Yeah, so though CYRUS JIRONGO was known to be a polygamous man, he valued all his households and continued to provide for his children. At one time in his life, it was alleged that he had been housing 10 wives, you can imagine, out of which 4 were the only ones who were widely recognized. Yani nne tu ndo ilikuwa inajulikana. Yeah, so at least that other side watu wameshajua sasa kwamba kuna namna fulani pia mheshimiwa alikuwa ameikubali maisha nyingine hiyo ya kuwa na watoto wa kike wengi ama wanawake wengi and kwa wanaume wengine inakuwa ni normal, au sio? And wanaruhusiwa kufanya hivyo. And miongoni mwa watu ambao walipata courage ya kufanya hivyo ni mtu kama Cyrus. And at the end of the day ina depend na wewe utakavyoichukulia. Kuna mwingine atasema ah, ni vibaya hiyo, kuna mwingine atasema ah, ni haina shida, yeye kama akitaka hivyo, kama anaona ndo sawa hivyo. Umeelewa mtazamaji wangu? So mambo ni kama hayo. So wacha tusubiri tuone itakuwaje. If kama kuna kitu kingine kitatokea kuhusu Cyrus, basi tutaambiwa tu there is no problem and everything is gonna be all right. Niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Muhimu zaidi, make sure una like the video. Ukisha like the video, make sure una share kwa wale ambao waga wana share, hiyo itasaidia kwa sababu utakuwa umewafikishia na watu wengine pia taarifa ili na wao pia wawe updated, sio? So niachie maoni yako, like, share, then everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.